Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna mambo kuu 12 ambayo unatakiwa uyafanye unapoota ndoto mbaya juu ya mtu unayemjua au mtu wako wa karibu, labda ni mtumishi, labda ni muumini, labda ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, anakufanyia ubaya. Sasa lazima uangalie ni ubaya gani aliyokufanyia, amekuibia nini, amekudhuru kwa lipi, ameonekana muonekano gani, amefanya jambo baya. Je, umeona ni joka linakuja kukung'ata? Je, umeona amekuibia begi? Je, umeona kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho ambavyo si vizuri? Kwa hiyo chochote unachokiona kwa mtu wa karibu akikufanyia ubaya, jua Mungu anakupa taarifa juu ya yule mtu ili uwe makini naye. Huenda wengine anatumia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Kumbuka kile unachokiona ndotoni ndo uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ni roho inayomiliki nafsi na inakaa ndani ya mwili. Lakini pia lazima tujue mwanadamu halisi ni ile roho yake. Kile anachokifanya ndotoni, kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndo uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Kuna watu wengi tuko nao karibu, wanatuchekea, wengine wanatuongoza, wengine ni mabosi zetu, wengine ni wachungaji wetu, wengine ni walimu wetu, wengine ni viongozi wetu. Lakini kihalisia tunaona ulimwengu wa kawaida wanajichekesha, lakini rohoni wanawaza uovu juu yetu. Huenda pia ndo wanachukua nyota zetu, huenda pia wengine ndo wanaiba hatima zetu, wengine pia huenda ndo wanaweka kizuizi. Kumbuka siku moja nikawa nasoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11, tunaona maandiko yanasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Na akasema kwamba ole ni kwa nchi na kwa dunia, mstari wa 12, maana shetani amerushwa mwenye ghadhabu kubwa. Ndio maana sasa tunaona shetani yule anakuja kukokota nyota, theluthi ya nyota mbinguni. Kwa hiyo ni majira ya mwisho ambao watu wa karibu ambao tunawaamini wanaweza wao ni wachungaji, lakini hao ndo wanaokokota nyota zetu kupitia vyakula, kupitia ibada, kupitia mambo yanayofanyika madhabahuni au mengine pia yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho sisi tusiyoyajua. Wengine wanaweza wao wazazi wetu, wengine ndugu zetu, wengine watu wetu wa karibu. Ndio maana Yesu akasema kuweni makini, ina maana adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Sasa adui wa mtu ambaye ni wa nyumbani kwako, ambaye anaweza kuwa ni karibu yako, anaweza awe ni rafiki, ndugu, jamaa, mchungaji, mtu wa karibu ambaye umemwamini kiroho, kimahusiano au kimaisha. Wengine pia wanaweza wawe wapenzi wetu kwenye uchumba au kwenye ndoa. Wengine wanaweza wawe ni watumishi wetu kwenye madhabahu ambao tunawaamini na tumewapa maisha yetu kiroho. Lakini pia wengine wanaweza wawe ni ndugu zetu waliotuzaa au majirani zetu ambao wapo karibu. Kwa hiyo mambo ya rohoni ni mambo ya kushangaza sana. Ndio maana siku moja Yesu akasema, sikuja hapa duniani kuleta amani, bali nikuja kuleta vita na kuleta matengano na mafarakano. Baba atamfisha mwana, mwana atamfisha baba, ndugu na ndugu watachukiana. Kwa nini? Kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani. Wewe unaweza uwe umeokoka, unamjua Mungu, unampenda Mungu, lakini ndugu zako hawajaokoka, au yule mtumishi anayekuongoza yeye hajaokoka, anamtumikia shetani. Kwa hiyo wataleta vita juu yako ili kuharibu Sayuni ya Bwana. Kwa hiyo watafanya kila mbinu, maana Yohana 10:10 maandiko yanasema shetani kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa lazima uwe makini na dunia, na Mungu anapokuonesha ndotoni usipuuze. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba Mungu anafunua masikio yetu kutia muhuri mafundisho yetu anapokuwa anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili. Lakini pia anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini kwa Musa mtumishi wangu nitajinena naye wazi wazi. Soma Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Sasa unapomwona mtu wa karibu, ni mchungaji, ni aposto, ni mtumishi, ni nabii, ni mwinjilisti, au ni mtu wako wa kiroho, au ni mwanakwaya, au ni muumini mwenzako, au ni mshirika mwenzako, au ni rafiki yako, au ni ndugu yako, anafanya ubaya ndani ya ndoto, fanya haya haraka. Cha kwanza, Mshukuru Mungu kwa kila jambo na mshukuru kwamba amekufichulia na amekupa siri za yule mtu ambaye ni wa karibu uliyekuwa unamwamini. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Lakini cha pili, msamehe yule mtu na wasamehe wote waliokosea. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia tukiwasamehe wao na sisi Baba atatusamehe, tusipowasamehe na sisi hatatusamehe Baba yetu. Lakini tatu, omba toba na omba msamaha kwa Mungu ili akusamehe na wewe uovu uliowahi kufanya na unaofanya. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 28, Mithali sura ya 28 mstari wa 13, maandiko yameweka wazi, anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Lakini kitu cha nne, tafakari juu ya hiyo ndoto, ujue inamaanisha nini. Je, uliona anafanya nini huyo mtumishi? Uliona huyo ndugu yako anafanya nini? Huyo bosi anafanya nini? Je, alikuwa anakuibia fedha? Je, alikuwa anakuibia begi? Je, alikuwa anachukua tiketi yako ya ndege ya kusafiria? Je, alikuwa na joka linataka kukuua, linataka kukuuma, linataka kukuletea madhara kwenye maisha yako, linataka kufanya zinaa na wewe, au alitaka kuzini na wewe? Ni nini alichokuwa anataka kufanya? Au amekupeleka kwa waganga, au kuna kitu anakuibia, au yupo anakuchanja dawa, au yupo anakunywesha vitu, anakulisha vitu kwenye ulimwengu wa roho? Ya maana kuna kitu anataka kuiba. Asilimia kubwa wachawi wanaiba hatima. Ndio maana joka lilipoonekana mbinguni likaanza kukokota nyota. Nyota ina maana nyota ni watumishi au nyota ni vipawa na kalama za Mungu ambazo ameziweka kwenye watu wake. Kwa lazima tuwe tayari kusimama katika Mungu na kutokubali watu wetu wa karibu tuliowaamini ni watumishi, ni watu wa karibu, kuweza kuruhusu wafanye mambo ya kishirikina ili waweze kuiba mambo ya Mungu. Kumbuka hapa duniani Yesu anatuonya akwambia tuwe makini, maana manabii wa uongo wameongezeka, mitume wa uongo wameongezeka, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo, waumini wa uongo, wanakwaya wa uongo, ndugu wa uongo, marafiki wa uongo wameongezeka, wanaojivisha ngozi ya kondoo kumbe ndani yao ni chui. Ndio maana anazungumzia juu ya kujivisha ngozi ya kondoo, kwa sababu wengi wanaweza kuonekana ni wema, ni watakatifu kwa nje, lakini ndani wanawaza mabaya juu yetu. Ndio maana Yesu akawaambiaje, uwe makini na Mafarisayo ambao wao wanaonekana wanaosha kikombe nje kwa chano, lakini ndani kikombe kimejaa unyang'anyi na kula nyumba za wajane na yatima. Lakini anakwambiaje? Wale Mafarisayo wanazunguka kumfanya mtu mmoja aongoke, lakini mwisho wanamfanya awe mwovu zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tuwe makini nao. Maana ni kwa nini? Kwa sababu sasa watu wanaweza waje wanatufundisha neno, kumbe neno wanalichepusha kidogo ili watupoteze. Lakini pia wanaweza kutukaribia, ukiwaona ni wema, wanaongea vizuri, wanaongea kwa busara, wanalifundisha neno vizuri, lakini kinachotumika nyuma ya pazia si Mungu aliye hai. Ina maana wanatumia majoka wengine, wengine wanatumia uchawi, wengine wanatumia ushirikina, wengine ni ndugu, wanatuendea kwa waganga, wanafanya matambiko, wanataka kutuangamiza. Kwa tusipokuwa makini na dunia hii, sasa hivi ni majira ya mwisho, na shetani ni simba angurumaye anayetafuta mtu ammeze. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12, Mungu mwenyewe anaionya dunia, anasema ole ni kwa dunia au kwa nchi na kwa bahari, maana shetani amerushwa huko na mwenye ghadhabu kubwa, na anajua na muda mchache. Kumbuka shetani amebakiza muda huu tu. Huu muda ukiisha, ina maana unyakuo unatokea na utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo unakuja. Sasa ukishamaliza, Yesu atafunguliwa, shetani atafunguliwa kwa muda mfupi. Baada ya hapo, kabla ya kufanya uharibifu wowote, atazimwa na wote wataangamia watakao kuwa wanashirikiana naye kuja kuvamia kambi ya watakatifu Yerusalemu. Alafu shetani atatupwa kwenye moto, alafu na wale wote watakuwa wamekufa. Kwa hiyo dunia na mbingu vitatoweka. Baada ya hapo ndipo tunaona hukumu inatokea, wale ambao wataanza kuhukumiwa kwa matendo, wale waliotenda maovu, ina maana malaika watawatupa kwenye tanuru la moto. Alafu wale waliotenda mema, ina maana ndipo watakao wengine kupewa tuzo na mataji mbalimbali kulingana umefanya nini kwa ajili ya ufalme. Lakini pia kitu cha tano unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua kati ya hizi.
Kumbuka, ndoto inapotokea unahitaji ufanye maamuzi au mshukuru Mungu au tubu. Ndio maana tunaona Nebukadreza alipokataa kutubu mabaya yalimkuta, lakini alipotubu ufalme wake ukarudi kwenye ndoto ile aliyotafsiriwa na Daniel. Lakini tunamwona Suleiman alipoota ndoto nzuri akamshukuru Mungu. Lakini tunamwona pale Yusufu alipoonywa kwamba Herode anataka kumua Yesu, Yesu akapelekwa Misri mpaka Herode alipokufa. Lakini pia tunaona Farao anaweza kuchukua maamuzi ya kuweka akiba ya chakula baada ya kuona kwamba ng'ombe walionona, maana ikiwa na maana miaka ya njaa 7 itakayokuja baada ya miaka ya shibe. Kwa hiyo na wewe chukua maamuzi, mshukuru Mungu na tubu. Lakini sita, tumia damu ya Yesu na jina la Yesu. Damu ya Yesu na jina la Yesu ndo msingi. Tunaweza kupata chochote kwa damu ya Yesu, lakini pia damu ya Yesu ndo njia pekee ya ushindi, na neno la Yesu ina maana jina lake ndo vinaweza kushinda. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 12:11, anakuambia wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Penda kutumia damu ya Yesu, penda kutumia jina la Yesu, utashinda kwa jina la Yesu. Napenda kumsihi Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini saba, jichunguze, acha uovu wote, acha dhambi. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18 anakuambia asiyetenda dhambi huyo mwovu hawezi akamgusa. Lakini cha nane, wasihi malaika wakusaidie kwa jina la Yesu. Tunaona Yesu anasema malaika wanapanda na kushuka juu yake. Soma kitabu cha Ufunuo, Mathayo, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 51. Lakini pia tunaona wale waliotaka kummaliza Yesu, kumwangamiza, tunaona anasema naweza kusii Yesu baba yangu aagize zaidi ya majeshi 12 ya malaika waje wanisaidie. Lakini tunaona kwenye Mathayo 4:1 mpaka 11 tunakuja tunaona baada ya kushinda lile jaribu, tunaona malaika wanakuja kumsaidia, wanakuja kumhudumia Bwana Yesu Kristo. Lakini pia tuangalie kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ni 8, ni wasihi malaika wakusaidie. Tumeshamaliza. 9, usiogope. Tengeneza ujasiri. Tunamwona Gairo anakuambia usiogope, Yesu anamwambia usiogope, mwana hajafa atafufuka, na kweli alikuja kufufuka. Lakini tunaona pia kwenye kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 9, Mungu anamwambia usiogope, mimi ni Bwana wako, usifadhaike, mimi nitakuokoa, nitakuongoza, usifadhaike, usiogope. Kwa hofu inamfanya mwanadamu amkosee Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anakuambia Mungu hakutupa Roho Mtakatifu wa woga, bora wa bali wa nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Lakini pia maandiko yanasema kwamba tunapoogopa ina maana tutaikosa mbingu. Soma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8, anakuambia waoga na wasioamini pia na wao wataenda kwenye ziwa la moto. Lakini pia 10, funga kwa maombi. Inaweza kuwa ni siku 1, siku 3, siku 7, siku 14, siku 30, siku 40, itategemea Mungu atakuongoza vipi. Hii ikiwa na maana gani? Hii inakusaidia kufanya nini? Kwa sababu shetani anashindwa kwa kufunga na kuomba. Ndio maana tunamwona Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga, pale waliposhindwa kutoa pepo. Lakini pia tunamwona Daniel anafunga siku 21, na hapo ndipo anapokea majibu ya maombi yake na malaika wanayaleta. Lakini pia tunamwona Yesu baada ya kuongozwa na Roho anaenda nyikani kujaribiwa, anafunga siku 40 na anatoka kule ana nguvu ya Mungu. Tunamwona pia Musa anafunga, anatoka na nguvu ya Mungu aliposhuka kutoka mlimani. Lakini 12, simamia neno la Mungu katika kuomba, kukesha na kufunga. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni nyundo. Soma kitabu cha Yeremia 23:29, soma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 6, Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu haya ni roho. Lakini pia soma kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 5, tunaona anatamka na nuru inatokea. Lakini 13 na mwisho, 12 na mwisho, tengeneza furaha katika Kristo Yesu bila kujali majaribu gani unapitia. Ukisoma kitabu wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, maandiko yanasema furahini kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Maandiko pia anasema furahini, nasema furahini siku zote, upole wenu ujulikane na watu wote. Lakini pia furaha inatengeneza Roho wa Mungu kuanza kufanya kazi ndani yako. Kusoma Wagalatia 5:23 tunaona matunda ya Roho, mojawapo ni furaha. Lakini pia tunapopitia majaribu tusikate tamaa. Ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunapata saburi. Soma Yakobo 1:1-2. Lakini pia maandiko matakatifu pia yanatuonya na kutuambia kwamba na maana tunapojaribiwa Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wetu. Soma kitabu cha Zaburi 23, tunaona Mungu anakwambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ni gongo lako na fimbo yako. Ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe chako, lakini lazima upitie bonde la uvuli wa mauti. Wana wa Israeli wameandaliwa maziwa na asali kwenye Kanaani baada ya kupitia jangwa kwa miaka 40. Yesu anakuja kupata nguvu na uwezo wa kimungu kupita kawaida anapopitia majaribu ya mfungo wa shetani na shetani siku 40. Kwa na wewe pia lazima ujue, uelewe, ufahamu kwamba ni kupitia kujaribiwa kwa imani unapata saburi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 12:11 anakuambia hapo, ina maana wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Ina maana unapozidi kufurahi katika Kristo utashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafunzo ninayokufundisha, maana yanaenda na neno, maana ndo mafunuo ya Roho Mtakatifu, maana yatazidi kukuimarisha kiroho na hautoweza kufeli hata siku moja. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, na ninakufundisha kwa neema ya Kristo, si kwa ujanja, si kwa akili, si kwa fahamu zangu, bali ni uwezo wa Roho Mtakatifu unaohitaji ujue, ufahamu, ili uweze kuokolewa na kumpendeza Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. Yesu anawapenda kwa jina lake, Baba anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, na jeshi lote la mbinguni linawapenda. Katika jina la Yesu nawapenda. Shalom.